So God is more than that.
Watu wa Mungu, tutafute mahusiano mazuri na Mungu.
People of God, let us seek good relationship with God.
Siku zetu za kuishi ni chache, Biblia inasema.
The expanse of our life is very small.
Miaka ina miaka uliyoishi sio kwamba itarudi nyuma, inazidi kusonga mbele.
So our life just goes forward and our time is getting smaller.
Ndio maana unapoingia katika swala la kumtafuta Mungu, lazima uamue uwe serious.
So that's why when you enter into the searching of God, you must be serious with it.
Kwa sababu kuna watu wanacheza na maisha, wanadhani maisha labda atakuja kurudi utotoni, ataanza upya kukua.
Because there are people who are playing with their lives, thinking that they can go back to their children and start growing up again.
Lakini usijue kwamba kwa kadri siku zinavyokwenda
Not knowing that as days goes,
ndivyo unavyozisogelea siku zako za kuishi duniani.
you are approaching your end days of living in this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akusamee maovu yako na akuponye magonjwa.
To be forgiven your iniquities and heal your disease.
Yesu anasema kwenye kitabu hiki cha Mathayo 5:25,
Jesus says in the book of Matthew chapter 25, verse
Biblia inasema patana na mshtaki wako uwapo pamoja naye njiani. Sikiliza, ngoja nikusomee vizuri, unaweza usielewe hili andiko hili. Mathayo 5:25, Biblia inasema patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Amini nakwambia utoki humo kamwe, uishe kulipa senti, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Yesu anachozungumza ni kwamba shetani ni mshtaki kwetu. Sema amina.
Jesus said that Satan is our adversary.
Na ndio maana Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba wa nini? Wa uongo.
That's why Bible said that Satan is a lie and the father of lies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shetani unapokuwa naye hivi, Bwana asifiwe sana.
So when you have Satan, praise the Lord.
Shetani unapokuwa naye hivi, huwezi ukajua ni shetani.
When you have Satan near to you, you can never know that he is that devil.
Uovu wowote mwanadamu anaoufanya
So any wickedness that a man does,
haufanyi kwa akili yake, anakuwa na shetani.
he does not by his mind. He is by the influence of the devil.
Ila baada ya ule uovu kufanyika, shetani huwaga na kawaida ya kukaa pembeni, na anapokaa pembeni anaanza kukusemea kwa Mungu, anaanza kusema mwangalie huyu ni mwombaji huyu, mwangalie huyu anakutegemea, anasemaga anakutegemea, lakini kafanya hivi.
But after that wickedness being done, Satan has a common of going. When he separated himself, he started telling God that he is a prayer. He said that he depends on you, but he has done this wickedness.
Hapo ndipo unaposikia kama hukumu inakuja ndani yako.
That's when you hear that you are judged in your heart.
Lakini wakati unapokuwa unatenda,
But when you are doing such a thing,
shetani anakuwa anakudanganya.
Satan is whispering and lying to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kufundisha kitu kigumu, lazima ujifunze namna ya kutengeneza na Mungu.
I am teaching you a hard thing. You must learn how to make good relationship with God.
Mungu anahitaji ukaribu wako wewe na yeye.
God needs your closeness with Him.
Mungu hahitaji mambo ya kona kona, watu wa Mungu.
God doesn't need shortcuts.
Hello.
Hello.
Kama umekuja kutafuta msaada wa Mungu, fata vile Mungu anataka.
If you come to search for the help of God, for that which God wants,
Usichanganye Mungu na kitu chochote.
do not combine God with anything else.
Ili uweze kuishi maisha marefu, lazima uamue kuishi maisha atakayopendeza Mungu.
For you to live the long life, you must decide to live a whole life for God.
Lazima uache mfumo ambao umetembea nao miaka yote, kwa sababu kuna matatizo hayaondoki kwa sababu ya dhambi.
You must live that which you have lived before Because there are some problems not gone because of sins in our life.
Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu.
A sin separates a man from his God.
Mtenda dhambi ana msaada kutoka kwa Mungu.
Any sinful man has no help from God.
Mtenda dhambi asikilizwi.
Any sinful man can never be heard.
Hata ukilia kwenye ulimwengu wa roho hakuna wa kukusaidia.
Even if you cry on the spiritual level, there's nobody who will help you.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 44 mstari wa 3, kwa sababu ya uovu wao waliotenda ili kunikasirisha, kwa kuwa walikwenda kufukiza uvumba na kuwatumikia miungu mingine ambao hawakuwajua wao wala ninyi wala baba zenu.
On the book of Jeremiah 44, 3, because of their iniquities that they done, those that I have angry, because they went and worshipped other gods, and they never knew them, even you, they know you, even your fathers.
Biblia inasema waliotenda ili kunika. Kumbe unapotenda uovu unamkasirisha Mungu. Sasa ukishamkasirisha Mungu, Mungu anawezaje kuingilia kati?
So when you do wickedness, you get angry. When you make God angry, how can God intervene?
Mungu anawezaje kuachilia uponyaji kwako?
How can God release healing for you?
Mungu anawezaje kujibu hicho unachotaka kujibu?
How can God answer that which one to answer?
Cha kwanza lazima upatane na Mungu.
First of all, you must come in
Cha kwanza lazima uhakikishe hakuna uovu unaokufuata nyuma yako.
You must make sure that there's no iniquity in your life.
Kwenye kitabu cha Hosea 9:15 Biblia inasema uovu wao wote
In the book of Hosea 9, that all their iniquities
huu katika Gilgali, maana huko niliwachukia kwa sababu ya uovu na matendo yao, nitawafukuza watoke katika nyumba yangu, sitawapenda tena, wakuu wao wote ni waasi.
in God, because I hated them because of their wickedness and I would
Jina Bwana barikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ngoja nikupe hili andiko twende sawa. Kutoka 20 mstari wa 5.
Exodus 20 verse 5.
Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja nitakufundisha namna ya kufanya toba kwa ajili ya uovu uliopita. Kuna watu unaweza ukawa unapitia uovu si kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya wazazi wako waliotangulia.
That people can pass through wickedness, not because of you, but your elders that were before you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi matatizo tunayopitia ni matatizo ambayo yanatokana na familia zetu.
Many people, the problems that we are passing through, they come from our families.
Ni matatizo ambayo yanatoka tulikotoka.
They come from where we are coming from.
Hata kama tukiamua kujiwekeza kwa Mungu, kama hujajua kwamba kumbe kuna hata kutubia uovu wa babu zetu waliopita.
Even if we decide to settle in God, if you have known that there is to repent for our fathers that were before us, that's why you are here.
Na ndio maana wewe uliyeko hapa ni muhimu sana katika maisha yako ili kulinda watoto wako wajao au watoto wao ulionao kwa kizazi cha baadaye.
It's very important in your life for you to protect your children that are coming or the children that you are having for the future generations.
Lazima ujifunze kuishi maisha ya utakatifu.
You must learn to live the holy life.
Lazima ujifunze kuishi maisha masafi.
You must learn to live the clean life, but you must learn to live, to do good things.
Lakini lazima ujifunze kutenda mema, kwa sababu chochote unachokitenda leo
When you do good acts, whether it's good, it's a seed in your children.
kiwe kibaya ni mbegu kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Ni mbegu kwa watoto wako.
It's a seed on the future of your children.
Ndio maana kuna familia zinakuwa na matatizo yanayofanana fanana.
That's why the families, they have some problems which are in pattern.
Unakuta shida ulionayo ilishampata na kaka yako na fulani na fulani na fulani na fulani.
You find that the problem that you have had got even your brothers and all your others your relatives.
Bila kujua unaweza ukadhani ni kawaida.
Without knowing, you can think that it's common or normal.
Kumbe unakuta ndio hiyo ambayo inaitwa kwamba Mungu anabatiliza kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao.
You find that that's how God make wickedness in the family or generations.
Lakini ashukuriwe Yesu
That let us praise Jesus,
aliyesema kwenye kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 20, aliyesema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
who says in the book of Ezekiel that the spirit which does sin is the one which will die.
Mwana hataubeba mzigo wa baba, wala baba hataubeba mzigo wa mwana.
A son will not carry the burden of his father, neither the father carry the burden of the son.
Biblia inasema mtu akitubu haki itakuwa juu yake mwenyewe.
When a man repents, righteousness will be upon him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inawezekana kuna kitu unakiona kabisa kwamba hiki hapa ni kitu ambacho kinatoka kwenye familia yangu.
It can be true that you see something that is coming from a family.
Ni wakati wako wa kusimama na kumwambia Mungu, mimi sio miongoni mwao.
It's your time to stand and tell God that I am not among them, that I refuse it in the name of Jesus will not walk with me.
Hiki nakikataa kwa jina la Yesu, kisitembee na mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi mnaelewa kitu nasema?
How many do you understand that I'm saying?
Akusamee maovu yako, akuponya na magonjwa yako yote, sio moja, yote.
To forgive your iniquity, to heal your diseases, not one, all of your diseases, but one.
Lakini cha kwanza, mahusiano yako na Mungu.
But first of all, you must have good relationship with God.
Ukishakuwa nayo, Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya na magonjwa yako yote, sio moja, yote.
When you have good relationship with God, He will heal your diseases and your iniquities, all your diseases.
Lakini yanaponaje? Ni pale unapoamua kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu.
Those happens when you decide to make a good relationship with your God.
Ninachotaka jioni ya leo twende tukifanye,
What you are going to do on this evening,
Biblia inasema asemaye hana dhambi anajidanganya.
the Bible says, whoever said that he has no sin, he is lying to himself.
Ukisema sina dhambi unajidanganya.
When you say you have no sin, you are lying to yourself.
Tunaishi katika mwili.
We live in
Yawezekana toka asubuhi mpaka sasa, yawezekana kuanzia asubuhi mpaka sasa
it can be that from the morning until this hour,
kuna namna ambavyo tayari umeshamuuzi Mungu.
that somehow you have made God angry.
Na unachotakiwa ukijue, kila kosa ni ushindi wa shetani.
What you have to know, every mistake is the victory to Satan.
Ukiona umefanya makosa, maana yake shetani anafurahi kwa sababu amepata mlango wa kuingia.
When you see that you have done a sin, it means Satan is very happy because he has got a door to enter into you.
Ndio maana aliutafuta mlango kwa Ayubu akuupata.
That's why he searched for a door for Job, but he never found it.
Biblia inasema shetani alipokutana na Mungu, Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi?
The Bible said that when Satan met God, God asked Satan, where are you coming from?
Shetani akasema natoka duniani, nimekuwa nazunguka zunguka.
Satan said that I'm coming from the world. I have been roaming around.
Mungu akamwambia, je, shetani, umemuona mtu wangu Ayubu?
And God told him, Satan, have you seen my man Job?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Shetani wakati anazunguka duniani alikuwa anaangalia, huyu Ayubu nimfanyeje?
When he was roaming around the earth, he was searching and saying that, how can this prophet Job, because has no doors to pass through because he has no sin.
Mbona uovu ana? Mbona milango ya Ayubu imefungwa? Ndio maana Biblia inasema wana wa Mungu walipohudhuria mbele za Bwana, shetani alienda pamoja nao.
Sema amina tena.
Amen.
Tunapokuja kuomba shetani na mwenyewe yuko anachungulia.
So when you come to pray, Satan also scared.
Ndio maana kama hujapatana na Mungu unaweza ukashangaa wengine mambo yao yanaenda, lakini ya kwako, yaani maombi yale yale yanafanya kazi kwa mwingine, lakini kwako yanasumbua, yanakataa.
You find out that the same prayers are doing for others, but not for you.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango shetani bado ameingilia kwenye maisha yako.
Why? Because there is a door that Satan has uses to enter into your life.
Alipoingia pale akafanya ibada, shetani naye anafanya ibada.
So when he entered and done a service, Satan is doing a service also.
Alipotoka anamwambia Mungu, nimemuona, ni kwa sababu tu wewe umemzingira.
So when he came, he told God that I saw him because you are surrounding him.
Ila kusema kwa sababu labda ni aliona Ayubu hakuna mlango ambao unaweza ukapitia.
So he knew, he saw that there's no door that Satan can pass through to Job.
Ifike sehemu ili tukomeshe matatizo yanayotufuatilia.
So let us reach a point that us for our problems to be ended.
Ifike sehemu uwe na mahusiano mazuri na Mungu,
Let reach a point that you have good relationship with God.
ili hata kama shetani anatafuta pa kuingilia apakose.
So that when Satan comes and searching for a door, will not find one.
Ukishafikia hicho kiwango, mwana wa Mungu, hakuna shida itakayokushinda, hakuna jaribu litakalokushinda, kila changamoto itakayotokea utaishinda.
So when we reach that point, oh, people of God, there's no problem that will come over you. There's no test, temptation that will come over you. Anything that will come against you will win.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray Jesus.
Wangapi unanielewa?
How many do you understand?
Akusamee maovu yako,
For you to be forgiven your iniquity, for him to heal you all of your disease.
akuponye na magonjwa yako. Una shida gani? Patana na Mungu.
What you have problems,
Unahitaji mtoto? Patana na Mungu.
have good relationship with God.
Unahitaji kupona?
Want to be healed, have good relationship with God.
Patana na Mungu. Hakikisha hakuna sehemu. Unajua kuna wakati mwingine wa binadamu unakutana na shida mpaka unaanza kuwaza, au ni lile kosa nililofanya jana, lile kosa nililofanya juzi.
Make sure that there's nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Sasa makosa yako yasiwe sababu, ili hata unapoenda mbele za Mungu unakwenda kwa ujasiri, kwa sababu unajua hakuna sehemu ulipojikwaa.
So make sure that when you come before God, your heart is clean because you know that there is nowhere that you have sinned or made a mistake.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa nini nakufundisha haya?
Why am I teaching this to you?
Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Because God, our God, is holy.
Password ya kumpata Mungu, password ya kukaa na Mungu ndani ya maisha yako
The secret to find God, and the secret to find God in your life is to make sure that you are a good person.
ni kuhakikisha unakuwa mtu mwema, unatenda mambo mema.
You do good acts.
Mungu hajawahi kukaa sehemu yenye dhambi.
God has never settled in a place of sinners.
Dhambi ni adui wa Mungu, Biblia inasema.
Sin is an enemy to God.
Na ndio maana dhambi ikamfanya Mungu akaona hakuna namna ya kumkomboa mwanadamu, akaamua amtume Yesu ili aje atukomboe mimi na wewe.
And that's why sin made God so that there's no way to make redemption for man. And he decided to send Jesus so that he can redeem us, me and you.
Kama kutumwa alishatuma mtu, inabaki kwa upande wako kuamua, je, niendelee katika hiyo dhambi au nigeuke nimwangalie Yesu aliyeshinda msalabani?
If he sent somebody, it means it's on your side to decide whether you continue in your sins or to come back and look Jesus who won upon a cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mimi na kama umeamua kumtegemea Mungu,
So I advise you, if you have decided to depend on God,
lazima ujitahidi sana
you must make sure of this, that to go away of bad ways.
uache njia zisizofaa, kwa sababu njia zisizofaa utapona leo, kesho utarudiwa tena kule.
Because for those ways you will be today and tomorrow will be Satan.
Nimalize kwa kusema ile andiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 14.
So in the book of John, chapter 5, verse 14, the Bible says,
Biblia inasema siku moja ukisoma kuanzia, okay, utasoma kuanzia utasoma kuanzia Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
chapter 5, verse 5 to 14.
Siku moja Yesu ameenda akamkuta mtu aliyekuwa amelazwa kwenye godoro muda wa miaka 38. Yule mtu alikuwa, Biblia inasema alikuwa amepoza akiwa na miaka, maana yake alizaliwa akapoza kwa wakati huo huo muda wa miaka 38 mtu amelala kwenye godoro. Siku moja Yesu anahubiri, akapita sehemu akamkuta, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu akasema, sina mtu wa kunitia birikani pale malaika anaposhuka na kuyatibua maji, waga kuna mtu anakuja ananizuia. Yesu akamwambia, beba godoro lako nenda. Yule mtu akapona. Baada ya kupona, Biblia inasema Yesu akamkuta hekaluni anacheza na rukaruka. Yesu akamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lilo baya zaidi ya hili.
So on the
Yesu anamwambia usitende dhambi tena. Maana yake Yesu siku inasema alimhurumia, aliona kabisa kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yake. Kwa hiyo anamwambia, ndugu yangu, usije ukatenda dhambi, kwa sababu ukitenda dhambi yako makubwa zaidi ya haya ya kupooza, huenda uhai wako utaondoka tena.
so do not sin anymore. Because when you sin again, there are big things than these cripples. It can be your life that you will die.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo lazima, ili kulinda ushindi Mungu anaokupa, lazima uishi maisha masafi ya kujitakasa kila mara pale unapoona kuna namna ambavyo umekwenda ndivyo sivyo.
So you must make sure for God, for you to protect the victory that God gave you, you must live a good life, to repent all the time when you see that you have sinned.
Hello?
Hello.
Mungu hajawahi kudanganya.
God has never lied.
Unaweza ukatenda kwa kujificha, lakini matokeo yanakuja wazi.
You can do in secret, but the results will come openly.
Halo.
Hello.
Yaani dhambi ni kama mtu aliyeficha sindano mfukoni.
So sin is like somebody who is hiding a pin.
Akikaa inaweza kashangaa inamchoma, anaanza kutoka damu.
When he sit, it can.
Anayeficha, Biblia inasema afichaye dhambi zake
The one who keeps the sin in secret
hatafanyaje?
will not be forgiven.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Bali aziungamaye na kuziacha atapata uzima wa milele.
But the one who repents will receive life.
Sawa sawa na mtu anayefuga nyoka chumbani. Nyoka huyo akikua ni hatari.
The same that a person who takes care of a snake in the room.
Matokeo yake ni hatari.
So when he grows up, a sin you can do it in secret.
Dhambi unaweza ukaifanya kwa siri, lakini ikaja ikakupiga hadharani mbele ya watu.
But it can strike you openly before people.
Watu wa Mungu lazima tumheshimu Mungu anayetupa uhai.
People of God, we must respect the God who gives us life.
Mimi na wewe, haijalishi una shida gani, aliyetufikisha hapa ni Mungu.
It doesn't matter how many problems you have.
Sawa? Haijalishi ni mgonjwa, aliyekufanya uwepo leo pamoja na ugonjwa wako ni nani?
It doesn't matter you are sick. The one who made you to be here, even though you are sick, because there are people who are passing through those diseases, but they are no longer on this earth.
Kwa sababu kuna watu ambao wamepitia ugonjwa kama huo, lakini hawapo leo duniani. Ila wewe bado upo. Kwa nini upo?
But you are still here.
Maana yake Mungu bado ana mpango na wewe.
Know that God, He has a plan for you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yesu akusaidie sana.
Jesus help you.
Upatane na Mungu leo.
That you come with fellowship God.
Utaanza kuona hata mambo yanaanza kubadilika.
You will start seeing things start to change.
Unajua kuna watu mnapambana hata kwenye kufanya kazi kwa bidii.
Some of you people, you are doing hard work.
Wakati mwingine kazi haziendi kwa sababu mkono wa Mungu hauko juu yako.
But because sometimes your work are not going forward because the kingdom of God is upon you.
Unapopatana na Mungu, kila kitu unachofanya lazima mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe.
When you are good with God, the hand of God will be upon your works with your hand.
Punga mkono namna hii. Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Patana na Mungu. Akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako. Lakini kuna kasatu anasema uzee wako utafanyaje? Tusome, mtu mmoja asome hapa. Tumalize twende kwenye maombi. Some, mtu mmoja asome hapa. Ngoja nisome Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, haukomboa uhai wako na nini? Na kaburi. Lakini baada ya kusamehewa, akutia taji ya fadhili na neema, aushibisha mema uzee wako. Uzee kumbe unashibishwa. Wakati wazee wenzako wanatembelea mikongojo, wewe unatembea bila mkongojo.
Amen.
Wakati wazee wako wanashindwa kupanda ngazi, wewe unapanda ngazi. Wakati wazee wako wanasumbuliwa viungo, wewe viungo havikusumbui.
Amen.
Ndicho Biblia inachoimaanisha.
That's why the Bible says, means.
Halo?
Hello.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo hujaona mtu ni mzee lakini anatembea kawaida, hakuna ugonjwa unaosumbua?
Have you not seen some elders that they are working and there are no diseases?
Hakuna kuta mtu amefikisha miaka 50 ndo matatizo, ana pressure, ana sukari, ana magonjwa zaidi ya 5.
But others, you find them, they're still young, but they have a lot of diseases tormenting them.
Mtu kama huyo kishaanza miaka 50 kufika miaka 80 ni ngumu.
Such a person, when they enter into 80s, is very hard.
Biblia anasema ushibisha mema uzee wako. Musa alikuwa ni mzee, lakini Biblia inasema alikufa akiwa na nguvu za mwili.
Moses was very old, but the Bible said that he died with all the strength of his body.
Haleluya.
Hallelujah.
Unataka uhai wako ukombolewe na kaburi?
You want your life to be,
Kama unataka ukombolewe na kaburi, patana na Mungu aliye hai.
if your life to be redeemed,
Kaburi lipo, lakini lisikumeze kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu.
death is there, but make sure that it did not take you before.
Hello? Kwa sababu si kila mtu anayekufa Mungu ametaka afe.
It's not everyone that dies, God wanted them to die.
Unanipata vizuri? Kuna wengine wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya shetani.
There are others die because of the will of Satan.
Sasa ukishakuwa na mahusiano mema na Mungu, kifo cha kutengenezwa hakikuhusu.
If you have good relationship with God, a death that is from Satan can never take you.
Hata wachinje ndama watambike kukuchukua, wataishia tu kukuona unatembea salama kwa jina la Yesu.
Even if they do sacrifice, they never take you because you have a good relationship with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema kwa jina la Yesu, sitakufa kabla ya wakati, wala sitazikwa kabla ya wakati.
In the name of Jesus, I will not die before my time. I will not be buried before my time.
Katika jina la Yesu nakataa kaburi lililoandaliwa juu yangu.
In the name of Jesus, I refuse that grave that is not I refuse the grave that is created.
Nakataa hiyo sanda iliyoandaliwa. Nalikataa hilo jeneza ambalo limeandaliwa.
I refuse the casket that I will not die in the name of Jesus.
Sitakufa kwa jina la Yesu. Hiyo mauti naikataa kwa jina la Yesu.
This death, I refuse you in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I will live.
Nitaishi, nitaishi, nitaishi.
I will live. I will live.
Bwana ataushibisha uzee wangu mema.
God will make my good age God will make good at my old age, and I will be in the name of Jesus.
Bwana ataushibisha uzee wangu mwema, na ujana wangu utarejeshwa kama tai, katika jina la Yesu. Sasa hapo hapo ulipo anza kutafakari wakati wimbo utakapokuwa unapigwa, kama Kuna kitu unakiona kabisa hakiko vizuri ndani yako, hebu mwambie mwenyewe kwa kinywa chako, Mungu, naomba natengeneza na wewe, naomba unisaidie katika hili, naomba nishinde hii roho, naomba nishinde hii dhambi. Mungu, leo nahitaji mahusiano mema, nahitaji Mungu unisaidie. Na utaona tu shida ambayo imekuleta itakuachia tu ghafla. Wakati anaendelea kupiga kinanda, nenda mbele za Mungu, wewe ndio unajua. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo. Tumwabudu Mungu kwanza. Kama unaweza kusimama, simama. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo. Turudie tena, nataka kufanana nawe Yesu. Nataka kufanana nawe Yesu,
Moyo
Turudie tena, nataka kufanana nawe Yesu.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo
Moyo wangu wewe, moyo wangu,
wangu kufanana nawe Yesu, moyo
Moyo wangu, moyo wangu wewe, naomba tawala wewe,
Nataka kufanana nawe Yesu,
moyo wangu,
moyo
moyo wangu,
nataka kufanana nawe Yesu,
nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu. Nataka nifanane nawe Yesu, maisha, oh, maisha yangu,
maisha
maisha yangu,
maisha
oh,
Yesu, Mungu mtakatifu nikumbuke, ninatubu katika yale niliyoyatenda ambayo Mungu yawezekana siyafahamu, lakini wewe unajua. Nami ninasema ninakuja mbele yako, ninataka nawe, ninataka kutengeneza upya na wewe Mungu mtakatifu. Ninasema Baba Mungu mtakatifu, unasamehe Baba Mungu mtakatifu wa Israeli, nimekuja kwa kunyenyekea, maana Baba nimetambua kwamba siwezi kutembea bila wewe.
Patana na Mungu wako, patana na Mungu wako. Tubu kila kosa unalojua, tubia huo uovu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, natubu uovu wangu, natubu uovu wangu, natubu uovu wangu. Yeye anajua, yeye anakujua, yeye anakujua, yeye anakujua wapi umepita, wapi umejikwaa. Yeye anajua, yeye anajua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribakatara baba, ribakatara baba. Yesu akusamehe, Yesu akurehemu, Yesu akupe hatua mpya. Omba, omba. Mwambie Bwana jipatanisha na damu yako na mimi mdogo na damu yako mfalme, hata katika anga hili, anga la Mbezi Bwana, natubu uovu wote, natubu uovu wote. Yesu naomba ulete hatua mpya, utupe hatua mpya Bwana, hatua mpya Jehova, hatua mpya Masia, hatua mpya mfalme, hatua mpya Elgibo, hatua mpya, hatua mpya. Rababababa, rabababababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uovu ukiondolewa msaada. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana agize msaada leo, Bwana agize msaada leo, Bwana agize msaada leo. Kwa jina la Yesu. Haleluya, Haleluya. Kwa jina la Yesu. Patana na Mungu, patana na Baba, patana na Baba, patana na Baba, patana naye, patana naye, patana, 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 patana naye, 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 kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la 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 Yesu, patana naye, patana naye, patana naye, patana naye, patana naye, patana naye, kwa jina la Yesu. Kila uovu, kila mlango wa dhambi uliofunguka kwa jina la Yesu, Yesu aondoe kila kiu ya dhambi, kila kiu ya tamaa, Bwana aiondoe, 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 aiondoe. Sema e Yesu, e Baba, nisamehe. Na sasa nashughulika na kila roho ya mauti, roho ya mauti naikataa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu. Ewe Baba, anza kukemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, naikemea roho ya mauti kwenye familia yangu, kwenye uzao yangu, kwa wazazi wangu. Kwa jina la Yesu.
Jua Bwana, kwa jina
Ikuachie hiyo mauti, Kufa kabla wakati. Kataa kufa kizembe kwa jina la Yesu. Tamka neema kwa mwana-kondoo. Tamka neema. Maweza tamka ushindi. Kataa kwa jina la Yesu. Baba,
We rebuke you in the name of Jesus. We rebuke you in the name of Jesus. We rebuke you in the name of Jesus. We rebuke you in the name of Jesus.
Shakarabababa, shakarabababa, shakarabababa.
In the name of Jesus, we command you by fire. We command you by fire. By the authority you have in the name of Jesus. We command you by fire. You are there.
Kama uko hapo unaumwa, shika unapoumwa. Shika, unahitaji chochote, shika pale unapoumwa. Kama unahitaji mwingine, weka mikono yako kifuani. Ila kama unaumwa, shika unapoumwa.
Sick.
Baba mfalme, katika jina la Yesu.
Father, King of the name of Jesus.
Baba mfalme, katika jina la Yesu.
God Father, in the name of Jesus.
Kuna watu ni wagonjwa mahali hapa, lakini kuna watu wana matatizo katika, kuna watu wana matatizo katika ndoa, kuna watu wana shida mbalimbali.
People here are sick. They are problems in marriages. They have different problems.
Yesu uliye hai, amuru damu yako Kristo Yesu iliyomwagika pale msalabani ishuke juu ya maisha yao, ishuke juu ya maisha yao.
Jesus, command your blood to shed on the cross, to flow upon the life, to flow upon the life.
Ewe unayeumwa, natamka juu ya ugonjwa huo, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka!
You are sick. I declare upon that disease, come out in Jesus. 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 Come out.
Out!
Out.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Kila nguvu za giza naziapisha, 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 naziapisha.
Every you are commanded. You are commanded. I command you. I command you. I command you.
Darkness kingdom, I command you, I command you, I command you.
Ninakuapisha. Ninakuapisha. Ninakuapisha.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Everybody!
Kila kifungo. Kila kifungo.
Everybody! I command you! I command you!
Ninakuamuru.
I command you!
Ninakuamuru.
I command you!
Ninakuamuru. Ninakuamuru.
I command you!
Ninakuamuru.
Toka!
Out.
Toka!
Out.
Unapona sasa.
Wewe you are healed now.
Unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa.
You are open Darkness going away.
Giza linaondoka. Giza lina nguvu.
Darkness has no power.
Giza lina nguvu.
There's no power.
Giza lina nguvu.
There's no power.
Giza lina nguvu.
Darkness has no power.
Nguvu. Kila uzito ulioshikilia na giza linaondoka. Giza linaondoka.
Darkness is going.
Giza linaondoka.
Darkness is going away.
Giza linaondoka.
Darkness is going away.
Popote unapoumwa, Yesu anashughulika na wewe.
Everywhere that was sick, Jesus dealing with you.
Yesu anashughulika na wewe.
He's dealing with you.
Kwisha.
Everything heavy darkness.
Huo mzigo aliyekubebesha unatoka.
Lord, that is going out. It's going out.
Unatoka.
It's going out.
Unatoka.
It's going out.
Unatoka.
It's going out.
Unatoka.
It's going out.
Unatoka. Toka.
Out!
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the blood
Rakamashakarabos.
in the mighty name of Jesus.
Rimasakarabos.
By the blood of Jesus.
Kwa ajili ya maombi haya, kabla ya kuingia kwenye maombi ya kukuwekea mikono, shukuru Bwana, mwambie Yesu asante.
Thank God before going into prayers thank God.
Mwambie kuna jambo tayari limetendeka.
Oh, there's something already.
Tamka maneno ya imani mbele zako. Tamka maneno ya imani mbele za Bwana. Tamka maneno ya imani. Rima mashaka rama mama. Oh, haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Yeah, haleluya, hosana. Amen. Haleluya, hosana. Amen. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Amen. Haleluya. Haleluya Baba we. Haleluya, hosana. Amen. Haleluya, hosana. Shakara mama mama mama. Amen. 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 Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Yesu Kristo, naomba kila aliyekuwa anaota ndoto mbaya, ndoto mbaya zisijirudie. Anayefuata usiku na kushambuliwa kwenye ulimwengu wa roho, hiyo vita ikome kuanzia sasa. Mkono wako Mungu tembee pamoja na watoto wako. Na waombea Bwana, kila atakayetoka mahali hapa aione nguvu yako. Huyo anayefuatwa kwenye ulimwengu wa roho, Yesu ninaamuru kila mishale ya adui kwenye ulimwengu wa ndoto ninaizima kwa jina la Yesu. Shetani hauna nguvu wala mamlaka. Aliye mgonjwa apone. Bwana, ninaomba yule mwenye uhitaji wa uzao mpe uzao kwa jina la Yesu. Vifungo funguka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Kwa sadaka yako niombe kabla ya kukuombea. Sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Bwana Yesu. Kwa sadaka yako. Baba Mfalme, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa, amekuja kwenye ibada hii. Bwana Yesu, tunayasindikiza maombi yetu na sadaka, sadaka ya upendo na shukrani kwa ajili ya kutusikia, lakini pia Bwana kwa habari ya sadaka ya Injili. Yesu, ninaomba ukutane na mahitaji ya kila mmoja katika jina la Yesu, amen. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema. Ee Bwana Yesu, umejawa na neema na rehema. Oh, kama sio Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi? Oh, kama sio Baba, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, umejawa na neema, Mvua ya baraka nimenyeshewa, mvua ya baraka ameniambia ya maisha yangu. Mighty name of Jesus. Achia masikio. Loose. Loose. Nyeshewa. Rose. Right now. Uzima. Usikie vizuri. Amen. Mwache, mwache. Niambia mambo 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 ya maisha yangu. Bwana Yesu wewe ameniambia mambo makubwa mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa Bwana, nimenyeshewa Baba. Simama. Nimenyeshewa Baba. Mvua ya Baba. Umesema unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hebert. Sogea tena. Nimenyeshewa. Naamuru kila uzio kwenye masikio yako kuanzia sasa na kuzibua kilichoziba masikio. Nyie roho toka! Go! Kuanzia sasa uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru. Mighty name of Jesus. Out! Out! Mambo mambo maisha yangu. Wewe mama, mama na mtoto aliye njoo. Nimenyeshewa. Njoo. Nimenyeshewa.
Sweet case. Sweet case.
Sasa mlikuja kufanya nini? Mtarudi Chanika kwa miguu. Fikiria ndoa yake na kuamuru toke kuanzia sasa. Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. Maelewano. Mighty name of Jesus. Nyeshewa. Sasa unasikia nani? Ebeti. Ebeti. Jumapili uje tena sawa? Mungu anakufungua. Unajisikiaje? Mbona umedondoka sasa? Eh? Nimeanza. Ulikuwa na mia inasikia vitu vina sasa hivi vimeanza kupungua. Sasa mbona ulidondoka? Njoo. Mbona ulianguka chini? Mbona ulianguka chini? Kama akili na kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, sikio lake lizibuke na miangu itoke kwa jina la Yesu. Out! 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 Upone kuanzia sasa. Out! Ehe. Usikie ile miangu. Usikie. Jumapili uje, sawa? Mungu akubariki. Kakae, kakae. Haya, naomba niwaombee sasa. Tufanye haraka. Tufanye haraka. Go! Haya, na mwachie. Uliyeshikilia ndoa yake na migogoro yote naiondoa kwa jina la Yesu. Natamka kurudi kwa mume wako kuanzia sasa.
Akutafute. Wewe pepo uliyetumwa, wachie roho zote. Jioni waombee muondoke. Kwa nini kazi? Jumapili usikose kanisani. Chanika. Sawa? Okay, Ijumaa hebu weke mkaa kidogo sana sawa. Bwana asifiwe. Ijumaa tutakuwa na mkesha. Mizimu ikuachie na kufarakanisha na ndoa yako. Kumbuka. Lecho na Delfina Ijumaa mkesha. Nataka niwatoe usafiri, naona watu they are not serious. Mtapanda kwa pesa zenu. Ile Ijumaa ijayo hatuna huduma hapa kwa sababu ya mkesha Chanika. Mwache na mkono wake. Beba mkono. Kamata. Baba, Baba, pokea sifa. Uponyaji unapita kuanzia sasa. Uponyaji kwenye masikio ya huyu mama, kila usaha uliokuwa unatoka out. Simamisha. Ondoka kwa jina la Yesu. Kila kilichowekwa kwenye masikio yako na kiondoa kuanzia sasa. Na kiondoa kuanzia sasa. Na kiondoa kuanzia sasa. Hilo pando la kwenye masikio. Hilo pando la kwenye masikio. Out! Get out! Upone. Uponyaji. Uponyaji. Mighty name of Jesus. Umetokea Bukoba. Yaani umetoka Bukoba tukaja ibadani. Umekuja kwa Kamugisha. Njoo. Unakwenda lini kupima? Nataka uende upime ujue kwamba Yesu anaponya. Nataka uende lini? Jumanne. Sasa ukihudhuria na Jumapili, ukienda Jumanne hakuna shida. Unanisikiliza kile? Umetoka Bukoba sehemu gani? Chakairago. Baba, kwa jina la Yesu naachilia mkono wako ulio hai. Wacha umponye masikio huyu mama katika jina la Yesu. Kila roho zilizokuwa zimeingia kwenye sikio na kuleta usaha na ziapisha huo uvimbe. Out! Out! Amen. Jumapili uje tena. Unaendeleaje? Baba, asante kwa ajili ya neema yako na kibali chako. Namwombea huyu mama kuanzia sasa, kila kilicho ndani yake kwenye mgongo na kiapisha kwa jina la Yesu. Out! Kila maumivu yote yanaondoka kuanzia sasa. Nayafukuza kwenye mwili wako, nayafukuza. Nayafukuza, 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 nayafukuza. Moto! Radi inapita kwenye mgongo. Out! Radi inapita. Unapona kuanzia sasa. Upone! Nasema upone kwa jina la Yesu. Upone, kilichokushikilia kiachilie. Out! Ewe wa ajabu. Out! Jumapili ulikuwepo? Yaani unakuja na unakufa na kufufuka. Ukiwa serious umepawa unapona. Asante Yesu. Uwe huru, kila mauzauza ya kuachia au utakufa utaisha. Narejesha kila kilichoibiwa ndani mwako. Narejesha.
Kila kilichokuwa ndani mwako katika jina la Yesu. Waliochukua kizazi, kizazi kirejee. Napiga kelele za out! Narejesha kizazi chako kuanzia sasa. Wamekuibia kizazi, mlaze out! Ndiya Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Mwache hapo. Tunakuinua Bwana. Yesu, naachilia mkono wako msiwe dada huyu. Naomba kibali na mkono wako Bwana. Naomba umlinde dhidi ya maadui wote ambao wamejipanga kwa ajili ya maisha yake. Kila mishale inayorushwa ikazimwe kwa damu ya Yesu. Mishale ya adui, mishale ya giza, mishale ya mauti haina mamlaka kwa huyu. Napiga kelele za shangwe. Napiga kelele za shangwe. Ameshafungua mlango tayari. Ameshamuona. Napiga kelele za shangwe. Tarumbeta. Hasta. Recho, unajisikia? Kilikuuma. Sasa hivi usifungue milango ya giza. Mungu alishakukomboa, sawa? Asante Yesu kwa ajili ya neema yako, katika jina la Yesu naachilia mkono. Sasa hivi iko vizuri. Sasa kwenye mkesha. Mwache hapo. Tarumbeta, itapiga kelele za shangwe. Mighty name of Jesus. Nadhoofisha kila roho. Naitwa nani? Yesu anakufungua kuanzia sasa. Kila roho iliyotumwa juu yako imepigwa kwa jina la Yesu. Amen. Asante Yesu kwa ajili ya mkono wako na neema yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia mkono wako wenye nguvu mfalme, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Na, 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 na. Tarumbeta, piga kelele za shangwe. Mighty name of Jesus. Every covenant, I command you right now. Out! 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 Mighty name of Jesus Christ. Yesu Kristo nakomboa tumbo lako. Napiga kelele za shangwe. Na, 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 na. Napiga kelele. Na, na. Yule dada amekimbia tena. Ana shida. Yule dada alikuwa amevaa kama nguo nyekundu. Ameondoka. Ameshapotea hata sijui vipi. Unafanya nini? Eh? Simama. Unafanya nini? Eh? Haya, mwachie. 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 Out! Out! Na, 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 na. Yesu akukomboe. Kombolewa kwa jina la Yesu. Out! Funguka. Funguka. Moja, mbili, tatu. Out! Nitapiga kelele za shangwe. Beta. Unaitwa nani? Nani? Devil. Mighty name of Jesus. Na kukomboa na hiyo roho inayokutesa. Kuanzia sasa maisha yako yafunguliwe.
Sasa unasikia? Shughulikeni na hilo pepo.